ODM leader Raila Odinga has once again claimed that Deputy President William Ruto is a beneficiary of corruption, citing the donations he gives to different groups and organizations. Odinga was still on the campaign trail, and Naoma Sampao was there and has this report.
Orange Democratic Movement Party leader Raila Odinga has reiterated that if elected, the government he will be part of will deliver the 6,000 shillings monthly stipend to needy families. The ODM leader claims those terming the plan as impractical or impossible, including Deputy President William Ruto, of being beneficiaries of ill-gotten wealth, which Odinga says a government that he will be part of will seal the loopholes.
Kila mwezi anatoa shilingi milioni 100,000, 100 million na zaidi kwa mambo ya harambee. Mshahara yake milioni 2. Hii ya ziada anapata wapi? Hata Safaricom haiwezi kutoa pesa kama hiyo. Hiyo ni pesa ya umma ambaye ameiba. Kuna saa ile anaingia ni mwembamba kama sindano. Baada ya mwaka moja, miaka 2, imefura kama kupe.
Raila's allies also faulted Deputy President William Ruto of going after Mount Kenya leaders who have vowed to support the former Prime Minister. This is after DP Ruto in his tour of the Meru County claimed that Governor Kiraitu Murungi is coercing residents to support the ODM leader.
Ona naongea juu ya Kiraitu Murungi, na makosa ya Kiraitu Murungi ni kuunga baba mkono. Sasa waliandikana wapi wakisema Kiraitu Murungi lazima aunge William Samoei Ruto mkono? Si hata yeye ako na watu wanamuunga mkono. Sasa kabla hujapata hata rais, unaanza kuonyesha hasira watu wakikosa kukupea support. Sasa ukipata rais utaua watu.
Odinga was meeting a delegation from Marsabit, where he said he would ensure peaceful coexistence in the northern Kenya region, with leaders at the meeting expressing hope in the handshake.
Kama watu kutoka Nyanza, angalia mbali namna gani, na Mlima Kenya wanaweza kuja kushikana mikono, waseme taabu yetu ishe, Kenya iendelee mbele. Nyinyi watu wa Marsabit, na tunatoka nchi moja, tunakunywa maji moja, nyasi moja, kwa nini inakuwa ngumu tusiwe pamoja?
Raila also visited the business persons at the market in Kibra, which burnt down on Monday evening, where he urged the residents of what has traditionally been his stronghold to register as voters to enable them participate in the 2022 general election. Naoma Sampao, NTV.